Mwijaku ameweza kutoa onyo kali kwa Diamond Platnumz. Mwijaku aliweza kuchapisha kwenye ukurasa wake wa Instagram maneno ambayo alikuwa anasomeka: Mwambino, usije kutaka kuinua mkono wako kwangu, nitakupiga utaamini. Najua jana usiku umeshawishiwa na vijana wako eti uje unipige na kuonya, mimi nitakuumiza, sio mapua mi. Hayo ni maneno ambayo aliandika Mwijaku kutokana na kile ambacho kilitokea kati ya Harmonize na Baba Levo, ambapo kwa mujibu wa Mwijaku anadai kwamba Diamond na vijana wake wamejadili kwamba kama Harmonize ameweza kumpiga chawa wao ambaye ni Baba Levo, basi naye Diamond aweze kumpiga Mwijaku ambaye ni chawa wa Harmonize, ambapo Mwijaku ameweza kumpa onyo hilo ambapo linasomeka kama linavyoonekana hapo kwenye picha kwamba Mwambino, Mwambino ni Diamond Platnumz, usije kutaka kuinua mkono wako kwangu, nitakupiga utaamini. Najua jana usiku umeshawishiwa na vijana wako eti uje unipige na kuonya, mimi nitakuumiza, sio mapua. Mapua ni Baba Levo. Kwa mjibu wa Mwijaku, mapua ni Baba Levo ambaye yeye amechezea kichapo kitakatifu kutoka kwa msanii Harmonize wakiwa kasino. Hivyo Mwijaku ameweza kumpa onyo kwamba alichokifanya Harmonize kwa chawa wa Diamond basi asije akakifanya tena kwa Mwijaku, maana Mwijaku atampiga na atamuumiza, sio kama ambavyo amepigwa chawa mwenzake Baba Levo ambaye kwa mujibu wake amemuita ni mapua kutokana na majina yao ya utani ambayo huwa wanapenda kutaniana. Hivi ndivyo ambavyo onyo kali limetolewa kwa Diamond Platnumz asije akaingia kwenye mkumbo wa kutaka kumpiga Mwijaku. Kumbuke Mwijaku yeye anamuita Diamond ni Mwambino, kwa hiyo ukiona neno lolote linaitwa Mwambino basi ni Diamond. Endelea kufuatilia.